Mji huu si wa watu wote. Ukikosea kulia, utasikia sauti yako mwenyewe. Kila kona ni vishawishi, kila hatua ni changamoto, na kila mtu anapambana kuishi. Si kuishi tu, bali kuonekana anaishi. Karibu Nairobi, mji wa ndoto, lakini pia mji wa machozi yasiyo na mashahidi. Katika kona moja ya mtaa wa Gikomba, ndani ya nyumba ya bati iliyoezekwa kwa plastiki na mifuko ya unga, aliishi kijana mmoja aliyeitwa Majuto. Majuto hakuwa na kitu. Si kazi, si elimu ya maana, si familia ya nguvu, na hata tumbo lake lilishazoea njaa kiasi kwamba halikuwa likilia tena. Hakika jina lake lilimfaa. Kila siku alihisi majuto ya kuzaliwa maskini. Mama yake mzazi, Bi Mbura, alikuwa mwanamke wa nguvu. Alifanya kazi za kufua nguo, kupika mitaani, hata kusafisha vyoo vya watu ili mradi mwanawe apate ugali wa kusugua kinywa. Majuto kwa upande wake, aliamini maisha ya dhiki hayafai mwanaume mwenye ndoto kubwa. Mara nyingi alikaa kwa mtaa akitazama magari ya kifahari yakipita, akiwaza, hao nao walizaliwa na watu kama mimi. Mbona mimi sina? Siku moja jioni, akiwa amekaa kwenye kibanda cha kuchomea samaki, alipita msichana mmoja, Amina. Ndevu zake za usoni zilikoma kuwaza harufu ya samaki. Amina hakuwa tu mrembo, alikuwa mfano wa ule msemo, urembo huja kwa roho na mwili. Kila mwanaume wa Gikomba alimtamani, lakini Amina alikuwa wa hadhi ya juu. Alivaa vizuri, alizungumza kama wa mjini, na alikuwa na duka lake dogo la vipodozi alilorithi kwa mama yake. Majuto alipomwona, moyo ulimdunda kama ngoma ya kitamaduni. Majuto akimwita, Amina, Amina, tafadhali subiri kidogo. Amina akimgeukia bila kusimama, kuna shida? Majuto: sio shida, ni mapenzi. Tangu nikuone, moyo wangu haujawahi tulia. Nahisi wewe ni wangu. Amina alicheka cheko cha dharau, kile cha mtu anayepokea barua ya mkopo akiwa na mamilioni benki. Amina, unaongea kama unauza nyanya. Mimi siangalii moyo pekee, angalia hali yako kwanza, ndugu yangu. Alitembea akicheka, akitingisha nywele zake za Brazilian wave. Majuto alibaki amesimama kama sanamu ya huzuni, moyo wake umejaa matusi aliyotaka kuyatamka, lakini akaamua kuyameza. Jioni ile alirudi nyumbani akiwa kimya. Mama yake alimwandalia uji wa mahindi na sukari ya miwa. Mama, mwanangu, unakaa kama umetoka vita. Kuna nini? Majuto: mama, maisha haya hayawezi tena. Mimi siwezi tena. Usiku ule hakulala. Alitafakari, akatunga mpango. Mpango wa kishetani. Akili ilichoka, moyo ukaingia gizani. Alitazama mama yake aliyekuwa amelala kwenye godoro la godoro lililochakaa. Macho yake yakamwagiwa na huruma iliyobadilika kuwa tamaa. Asipoamka kesho, au akiamka akiwa hawezi kuongea, si watanisaidia? Si watu watanionea huruma? Alijitetea moyoni. Siku iliyofuata alianza kazi. Alitembea mtaa hadi mtaa akiulizia viti vya matairi kwa ajili ya walemavu. Alipopata, alikopa pesa kutoka kwa jamaa mmoja wa mtaa kwa riba kubwa. Viti alikapata. Kisha akaanza kutengeneza picha. Alimvisha mama yake nguo chakavu, akamuweka kwenye kiti cha matairi, akampaka mate kwenye mashavu, akamwambia, Majuto mama, leo tukapate msaada. Ukitaka nikuletee uji, fanya vile na kuambia. Mama yake hakuwa anajua chochote. Alidhani ni mchezo tu wa kutafuta pesa. Lakini Majuto akamzidishia dozi. Akaanza kumweleza watu kuwa mama yake alipata stroke, akaongezea kuwa ana kilema cha akili, na hata kudai kuwa alitelekezwa na mume wake miaka mingi iliyopita. Watu walianza kumpa pesa, 2,000, 5,000, wengine walimletea hata vyakula. Muda si mrefu, Majuto akapata hela za kutosha kufungua biashara ya kuuza perfumes bandia mjini. Akabadilisha mavazi, akapanga namba, akaanza kujulikana. Miaka miwili baadaye, Majuto sasa alikuwa boss wa mtaa. Alivaa suti, alikuwa na simu mbili na gari la mkopo la Toyota Premio lililopaki kila siku mbele ya duka la Amina. Wote walimshangaa, wengine walimwonea wivu. Amina alipomwona tena, alimsalimu kwa heshima.
Hakutambua kwamba mtu aliyemkataa kwa dharau sasa ndiye aliyekuwa na uwezo wa kumchukua Dubai kama kingetokea tu kibahati. Majuto alirudi kwa Amina. Safari hii Amina hakumcheka. Amina, unaonekana kubadilika. Sio yule kijana wa samaki tena. Majuto, nilijifunza njia ya maisha. Wenye akili hula wali, wajinga hula ugali. Wakaanza mahusiano. Majuto akampeleka Amina kwenye hoteli, akamnunulia simu ya bei, wakaanza kuishi pamoja. Mama yake bado alikuwa kwenye kona ya nyumba, kiti cha matairi, macho yanamtazama mwanawe kwa huzuni. Hakuwa na uwezo wa kusema, maana kila alipojaribu kusema ukweli, Majuto alimpiga au alimtishia kumtoa nje. Siku moja Amina alimuuliza, huyu mama huwa hakusemi, acha tu, ana matatizo ya akili. Waliwahi kuniambia alijaribu kuniua nilipokuwa mdogo. Amina hakuchimba sana. Mapenzi na pesa vilimpofusha macho. Kwa Majuto, maisha yalianza kuwa rahisi, lakini moyo wake haukuwa na amani. Kila usiku alisikia sauti ya mama yake ikilia, japo hakumsikia kweli. Siku moja alipita jirani yao wa zamani, Mama Kipara. Aliona mama wa Majuto ndani, akamsogelea. Mama Kipara akasema, Mbura, wewe ni mzima jamani, kwani husemi? Mbona ulikuwa waongeaji sana? Mama wa Majuto kwa sauti ya ndani ya maumivu akamjibu, tafadhali mwambie mtoto wangu anitunze kama mama. Majuto alipomwona Mama Kipara anazungumza na mama yake, alitokea kwa hasira. Majuto akizungumza kwa sauti kali, wewe nani alikuruhusu kuja hapa ndani? Tokea, toka, toka sasa hivi. Akatimua Mama Kipara kwa matusi na kejeli. Siku hiyo usiku, macho ya mama yake yalitokwa na machozi mengi kama mto, lakini kama kawaida alibaki kimya. Hakuna kilichoweza kutoka mdomoni. Miaka miwili tu tangu Majuto aanze mpango wake wa udanganyifu, maisha yake yalibadilika kabisa. Hakuwa tena kijana wa kuchoma samaki wala kulala kwenye godoro la plastiki. Sasa alikuwa mjuzi wa biashara, mtaalamu wa dili za haraka haraka. Alipokea pesa, alitambulika, alizunguka na wanasiasa wa mtaa na wanawake wa kupendeza. Amina sasa alikuwa wake halali, si kwa ndoa ya baraka, bali kwa mkataba wa starehe. Waliishi pamoja kwenye apartment ya kifahari kule South. Majirani hawakujua hata kama Majuto alitoka mitaa ya vibanda. Alikuwa na mwonekano wa boss wa mjini, suti za gharama, viatu vya ngozi, saa za kuonyesha saa za Dubai na New York. Lakini ndani ya nyumba ile, mama yake mzazi, Bibi Mbura, aliendelea kuishi kama mnyama. Muda mwingi alikaa kwenye kona ya nyumba kwenye kiti cha matairi, akiwa amekaa kimya, uso wake umejaa huzuni na macho hayakuona tena uzuri wa dunia. Watu wote waliomtembelea walimwona kama chizi. Hakuna aliyejua kuwa alilazimishwa kuwa hivyo na mwanawe mwenyewe. Majuto aliongea, leo nataka nyama ya kobe, kesho matumbo ya Kifaransa. Amina akiongea kwa kudeka, naomba tufanye booking kwa Naivasha weekend. Niliona spa nzuri sana. Majuto alikuwa tayari kutumia pesa kumnunulia Amina gari, simu mpya kila mwezi, na hata kumfungulia boutique iliyoitwa Amitrends. Hakusita kujaza pombe na sherehe nyumbani kwao kila wikendi. Wasanii wachanga walimuita mlezi wao, na warembo wa Instagram walimuita dadi wa maana. Lakini mama yake aliendelea kula ugali wa jana uliolowa kwa maji moto. Kila siku alipewa mabaki ya chakula. Mara nyingine hakupatiwa kabisa. Siku moja jirani mpya aligonga mlango. Jirani mpya, samahani, nilisikia kuna mama mgonjwa hapa ndani, naweza kumuona? Majuto akiongea kwa kejeli, sio lazima, huyo mama ni wa kulelea, si mzazi wangu. Tulimchukua tu mitaani kwa huruma. Mama mzazi akamsikia, akatamani kulia kwa sauti, lakini sauti hiyo haikuwepo tena. Uso wake ulibaki kwenye kivuli cha aibu. Moyoni alijua mtoto wake amesahau alikozaliwa. Wakati Majuto anazidi kuzama kwenye maisha ya starehe, Amina alianza kuchoka. Majuto alianza kutoka nje ya nyumba usiku mwingi, anarudi asubuhi akitoa harufu ya wanawake wengine. Amina alimwita Majuto, wewe unadhani mimi siwezi kuona?
Kila wiki na lipstick mpya kwenye shati zako. Majuto alisema, usiniletee stress. Mimi ndiye ninayekupa kila kitu. Kama hupendi, nenda zako. Waligombana siku hiyo mpaka Amina akafungasha virago. Alitoka. Lakini baada ya siku 3, Majuto alimfuata. Alikuwa mtaalamu wa maneno matamu. Akamrudia Amina na ahadi ya kubadilika. Amina akarudi, lakini mapenzi yao hayakurudi kama mwanzo. Tena, Majuto alianza kumleta mwanamke mwingine. Sheila, mrembo wa Chuka aliyekuja kusoma Nairobi lakini akaishia klabu za usiku. Siku moja, Amina aliwafumania chumbani kwake. Kulizuka ugomvi wa aina yake. Mama mzazi, akiwa kona, alishuhudia kila kitu. Aliangalia macho yao wakipigana, akilia kwa machozi kimya kimya. Sauti haikuwepo, lakini huzuni ilivuma kama upepo wa mvua. Sheila akimtukana Amina, wewe si mke wake, ni hela tu zinakufanya upo hapa. Amina akajibu, wewe ni kahaba, umeletwa tu kwa mizunguko ya pombe na wembe. Majuto akimshika Amina kwa hasira, nendeni wote, nimechoka na drama zenu. Mama wa Majuto aliangalia, akazidi kutokwa na machozi. Mdomo wake ulijaribu kusema, mwanangu, tafadhali rudi kwenye utu, lakini ulimi haukutoa sauti yoyote. Siku moja, wakati Majuto amerudi akiwa mlevi wa pombe ya bei, alikuta mama yake amelala sakafuni. Alikuwa ameanguka kutoka kwenye kiti chake cha matairi. Badala ya kusaidia, Majuto alichukua simu na kupiga picha. Akaandika kwa WhatsApp status, hii ndiyo kazi ya kulea wazee wa mitaani. Amina alipoyaona hayo, moyo wake ulitetemeka. Kwa mara ya kwanza aliwaza, je, huyu ni kweli sio mama yake au kuna kitu ameficha? Alipomuuliza, Majuto alimtukana, akaanza kumuita Amina mdaku na mchokozi. Hakutaka mtu amsogelee historia yake. Dili za Majuto zilianza kulegalega. Wale waliokuwa wakimpa kazi walimkwepa. Biashara yake ya perfume ilichomwa moto na vijana wa mtaa baada ya kubainika alikuwa anauza bandia. Akaanza kuuza baadhi ya fanicha zake. Magari yakapokonywa. Wakati haya yote yanatokea, bado alimnyanyasa mama yake. Hakumjali, aliendelea na starehe na wanawake wa klabu. Siku moja jioni, mvua kubwa ilinyesha. Umeme ulikatika. Mama yake alikuwa amekaa kona ya chumba. Hawezi. Majuto alikuwa na Sheila. Wanakula nyama choma na kusherehekea dili mpya ya kuuza kiwanja. Usiku huo, mama yake alipumua mara ya mwisho. Macho yalibaki wazi. Mkono mmoja ulishikilia picha ya mtoto wake alipokuwa mdogo. Asubuhi ilipofika, Amina ndiye aliyegundua mwili wa mama wa Majuto. Alilia. Sheila akishtuka. Majuto? Hakukata hata mluzi. Amina alizungumza, Majuto, mama yako amekufa. Angalia, angalia bwana, Majuto akiongea kwa ukavu, sio mama yangu huyo. Nilimwokota tu. Msigeuze hili kuwa filamu ya hisia. Amina alishtuka. Kwa mara ya kwanza, aliona ukatili wa kweli ndani ya moyo wa Majuto. Aliondoka. Sheila pia alitoroka. Majuto alibaki peke yake, akimwandikia meneja wa klabu, leo tunasherehekea maisha, si kifo. Siku ya mazishi ya mama wa Majuto, hakuna aliyelia kwa dhati. Wale waliokuja walikuwa majirani waliolazimika, ndugu wa mbali waliokuja kwa ajili ya chakula, na vijana wa mtaa waliotaka kuangalia kama kutakuwa na msiba wa hadhi ya kifahari. Hata jeneza lilikuwa la bei ya kawaida. Hakukuwa na maua, hakukuwa na heshima yoyote kwa marehemu. Majuto hakufika kaburini. Wakati jeneza linaingia ardhini, yeye alikuwa kwa hoteli moja ya ghorofa akicheza pool na warembo wawili waliovaa vyupi tu. Kwenye meza yake kulikuwa na pombe tatu tofauti, nyama ya kuchoma na hoka inayotoa moshi mwingi kama mawingu ya mvua. Rafiki Kasa akiongea kwa kujivuta, bro, leo msiba haukukukamata, Majuto aliongea bila machungu.